Nawaza hata yangefika mwisho, mwisho kabisa, mwisho la kuhisi mpenzi, wamekuwa wajanja, kimeisha kiranga, wameteka moyo po kwenye kibanda, au uchawi oh, uchawi oh, uchawi lolili maisha oh, hayazo maisha, naishi laisha lolili maisha
Hawa nakuwa moto sana mjomba, unajua. Kwa tulia upili na kabalo.
lili maisha hayaso maisha, naishi laisha laisha lolili maisha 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 maisha
Enyi wakubwa zangu, kuna tukio linamtokea Salome, naomba nimpeleke haraka sana.
maisha maisha.
Tulieni hapo hapo. Yaani mtu akijaribu kuondoka afiki hata tatu lazima atakufinya mbali. Kaeni chini. Nasema kaa chini.
Oya. Ishakuwa jau tena. Umzee jau kichizi.
Hebu niwaulize nyinyi vijana, mmepata ujasiri gani ukitaka kumbaka huyu mjamzito?
Afu mzee mimi mwenyewe namjua kitambo, kashaye kunifuatilia kwenye maisha yangu huyu. Oya, sio poa hapa wenyewe hapa. Oya, kofia yake inawaka moto huyu mzee unajua.
Yaani nawachukia. Yaani kama ningekuwa sehemu nyingine, mna haki kabisa ya kuuawa nyinyi. Hamna haki ya kuishi katika hii dunia. Kwa hiki kitendo ambacho mnataka kumfanyia huyu mjamzito. Aondoke na haraka sana. Toka! Toka hapa! Vijana wamekosa hata aibu. Enyi wakubwa zangu mlionituma, nashukuru kwamba nimefika salama na nimeweza kumwokoa. Shukrani nyingi sana. Asanteni. Salome. Salome, amka. Amka Salome.
Mwizi!
Hebu subiri Salome, Salome.
Mwizi!
Mimi nimekuja kumwokoa.
Mwizi! Mwizi!
Kuna muda nawaza hata yangefika mwisho, mwisho kabisa, mwisho la kuhisi mpenzi, wamekuwa wajanja, kimeisha kiranga, wameteka moyo po kwenye kibanda, au uchawi oh, uchawi oh, uchawi lolili maisha oh, hayazo maisha, naishi laisha laisha lolili maisha oh, ilili maisha oh, hayazo maisha, naishi laisha laisha lolili maisha oh, maisha maisha.
Kutwa kupalangana, ila leo bora ya jana. Yule naye kampenda mumajirani, vurugu tu kutwa kulogana.
Wanawake mmepoa. Changamkieni bwana, nyie vipi nyinyi? Kwanza nipisheni.
Changamke vipi?
Pisha, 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 pisha. Pisha. Kwanza niheshimu boss. Mbona mmepoa? Ngoja niwachangamsheni. Sina shombovu mtoto wa kike. Ah, wapi zuu? Napenda sasa mpampa.
Ni pe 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 pe. Mama, napenda papa mpampa. We. Ni pe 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 pe. Mama, napenda papa mpampa. Ai, ai, ai. Bure. Shawawa. Oh, jishaue nimeitendea haki. Shika basi. Madam huyo.
Vipi jembe langu?
Ah. Madam, yani nimeua. Yani nimekili. Oya madam, yani haya mambo sitaki, yani sitaki yapite kokote. Kama ulivyoniamini, namba yafike kwangu. Mpira nimeupiga. Oya. Yani nimempa na sio kumpa tu. Nimempa kasheshe sio ya nchi. Oya madam, paka anapiga kelele. Yani kaongeza hela pale pale, unaambiwa mchezo hela sha muda huo huo. Nimemchengesha, nimemchezesha, nimemshikashika. Madam, watu hawa mimi nawapenda. Si unaona mambo ya makoto.
Naona.
Madam, sio shida zangu. Yaani mambo hayo ndio ninayotaka mimi. Kwa hiyo achana nayo. Watu wadogo.
Basi na sisi kidogo. Nisikie Sazu, maana hapa vijicho vya kichawi chawi naona vishakuwa vingi. Njoo ndani tumalizane.
Mapema sana basi kuachana na mawaidha.
Hebu wewe hebu njoo njoo.
Halo. Sajiji. Kwenda.
Kama sisaduku twakudanga.
Kibona. Kibona.
Abeka.
Kuna tunda gani hapo niletea?
Sijajua, ngoja niangalie.
Okay. Hivi Maria kaondoka muda mrefu sana?
Sio muda sana, lakini ananiambia atachelewa kurudi.
Sawa.
Unapata tikiti.
No. Nani nikatie tu kidogo.
Vipande vidogo vidogo.
Wewe. Hicho ni kitu gani hicho? Eh?
Shanga kaka.
Hivi Kibona, hivi unataka kuniambia kwamba unashindwa kustiri vitu vyako hivi kuvificha? Unapenda kuweka vitu vyako hadharani kila mtu avione? Eh? Kwa nini huogopi kuficha usichana wako? Tatizo nini Kibona? Nitakana ongea mara ngapi kwa ajili yako? Kila siku naongea tu kwa sababu yako Kibona. Hivi unaona kwamba inaingia? Eh? Beba msalaba wangu. Jifanye wewe ndio mimi. Kama angekuwepo wageni hapa wamekuja tu kunitembelea, hii shanga inadondoka tu hapa. Hivi wangenichukuliaje kwamba ndio nilivyokulea au ni kwamba nimeshindwa kukulea kimaadili au nimeshindwa kukufunza? Eh? Mke wangu pole na kazi.
Kwa hiyo siku hizi mmeanza kuoneshana hadi na shanga, si ndivyo?
Ongea wewe.
Hivi imeanguka bahati mbaya.
Wewe si uliniambia bado mtoto mdogo. Mtoto mdogo anavaa hadi shanga, anajua hadi maana ya shanga, si ndivyo?
Lakini wifi, mimi sijaona kitu cha ajabu hapa. Yaani sisi kikwetu kuvaa shanga ni jambo la kawaida na tunafunzwa kuvaa shanga toka tukiwa wadogo. Yaani mtoto akiwa mdogo anaanza kuvalishwa shanga mpaka anakuwa kubwa, inakuwa kama tamaduni yake. Kwa hiyo sijaona kama nimefanya kitu cha ajabu sana. Nadhani hivyo jambo mpaka kaka analijua. Eti kaka mimi naongopa jamani.
Okay, Maria. Ni Kibona yuko sahihi. Kikwetu kwetu kuvaa shanga ni jambo la kawaida. Ni tamaduni yetu. Nakuta katoto kadogo kanavalishwa shanga moja. Kwa hiyo ni kama nachukulia ni kama yani tamaduni yetu ambayo haipo. Kwa hiyo sikuvai kwetu kwamba sio urembo, labda kwamba labda ni mtoto mdogo ameshindwa kuvaa shanga. Kosa alilofanya ni kudondosha mbele yangu hapa. Lakini nadhani inakustua sana kwa sababu kikwenu hii haipo, lakini kikwetu ni jambo la kawaida. Kota na vitu vyako hivi.
Ndio maana kweli mna tabia za kiuniuni sana. Yaani mtoto mdogo ana mambo ya kiutuzima kwa sababu wanafundishwa vitu vya kiutuzima bado wadogo, ndio maana wanakuwa na tabia mbaya za kimalaya malaya kama wanazozifanya hapa.
Kwa hivyo nataka kuniambia hapo ulipo hujavaa shanga.
Mtu mzima wa kwanza kumuona hajavaa shanga.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi mume wangu kanipenda jinsi nilivyo. Haya, wewe mwanashanga, umepata faida gani? Umeolewa? Mbona umekuja kung'ang'ania kuja kwa kakaako hapa? Eh? Huo ni kufundisha mtu au ni ufanya ni umalaya huo unaofanya hapa? Eh? Unametega kwa kila aina ya mitego, sasa unamdondoshia hadi shanga hadharani unaona. Afu ndo nimefunza kwa sisi tunafunzwa. Unafunzwa nini hivyo? Unafanya tabia za kipumbavu tu kwa mume wako. Yaani unatamani
Wewe Maria, chunga maneno yako. Usitamke maneno ya kumkera huyu ni mtoto. Maneno gani unasema?
Na haya maneno naongea kwangu mimi ni mazuri, si ndivyo?
Ah, wewe toka toka. Ondoka hapa. Na wewe wako tena uje ufanye upumbavu kama huo, uje uone utakachokufanya. Na kurudisha nyumbani wewe.
Kwa hiyo mimi nikiongea naongea ujinga, lakini ndugu yako anachovifanya unaviona vizuri, unavifurahia, si ndivyo?
Wewe ni mtu mzima Maria. Jifunze jinsi ya kuendo hasira. Chukulia wewe ni mtoto wako, ungefanyaje? Ungemtukana kaba? Ungetukana hivi?
Mtoto wangu hawezi kufanya upumbavu kama, yaani naua kwa mikono yangu miwili. Ana hata husubutu kuja kufanya upumbavu kama anaofanya huo. Hii mikono mmelelewa kiajabu ajabu.
Kuona nitukana Maria? Eh? Sinaongea na wewe. Itafikia hatua nitashindwa kumtetea tena Kibona. Kila siku unazalisha hili, unazalisha hili, unazalisha hili, unazalisha hili. Yaani sasa hii nyumba ishakuwa kama ni nyumba ya ugomvi, kama tunakunywa magongo humu ndani.
Salome. Salome. Ujambo mama.
Hivi wewe mzee, mbona unapenda kunifatafata? Kuna kitu gani unakitaka kwangu?
Salome, mimi sio mtu mbaya kama unavyonifikiria. Mimi ni msaada mkubwa sana kwako, ila wewe mwenyewe hujui tu.
Huo msaada hamna watu wengine wa kuwasaidia mpaka kwangu mimi?
Watu wa kuwapa msaada wapo, lakini mpaka wakubali huo msaada wenyewe. Mimi nimetumwa kwako na wakuu wakubwa, ndio nimetuma kwako nije, sio kwa akili yangu. Labda ujue Salome, hicho kiumbe ulichokuwa nacho tumboni mwako, hicho kiumbe ni kikubwa sana na kina uwezo mkubwa, na wachawi wanakihitaji wafanyie uchawi wao, yani tambiko, ili wawe wana nguvu zaidi. Na watakapokipata hicho, yani uchawi wao utakuwa ni mkubwa sana hapa nchini. Hakuna mtu hata mmoja ambaye atasogea. Na labda nikudokezee, hata mumeo anakihitaji ili azidishe nguvu kazini kwake, kama hujajua. Sasa hawa watu mimi lazima nipambane nao, siwezi nikaondoka mimi mpaka ujifungue salama. Na utakapojifungua, hicho kiumbe chenyewe kina nguvu na kina uwezo wa kuhimili mikiki mikiki yote ya dunia hii, na hakuna hata mchawi mmoja atakayesogea tena. Na pia ni msaada mkubwa kwako. Sasa mimi usiniambie kwamba labda mimi na ubaya kwako. Mimi ni mtu mwema tu kwako. Sasa basi, ili nikupe msaada zaidi na zawadi niliyokuja nayo mimi, nipe mkono wako wa kulia nikufunga hii dawa. Hii dawa unaidharau, lakini itakusaidia sana hii. Nikufunge mkono wako wa kulia. Nitakapokufunga hii, ukiwa na tatizo lolote izungumzie tu hapa mkononi kwako, basi muda huo itakuwa mimi nishawasili hapa. Asante. Nadhani maagizo yote niliyokupa utayatekeleza vizuri tu.
Hapa kama ulivyoniagiza.
Oh maisha, mbona sisi hatulali? Oh maisha, leo nataka saladi. Oh maisha, na matajiri hawajali.
Safi sana.
Anajivinjari.
Safi sana. Mnafanya kazi kwa weledi sana. Hamjawahi kuniangusha. Kazi nzuri.
Sawa bosi.
Skeke.
Naam bosi.
Kwa vile umefanya kazi kubwa sana na umefanikisha mzigo wangu nimekupata. Sasa nitakupa likizo fupi. Utaenda kupumzika.
Ndio bosi.
Lakini baada ya hapo utarudi. Safari hii mtaenda kutafuta figo.
Sawa bosi, tupo kwa ajili ya kutii amri yako.
Kuna dili la figo limekuja. Tukiipata hii figo nitawalipa hela nyingi sana kwa sababu dili lina hela ndefu.
Ndio bosi.
Sasa nafikiri mtakuwa mmechoka, mna uchovu. Twendeni ndani mkapate mbili tatu za baridi, sawa?
Sawa bosi.
Safi sana.
Una shida gani wewe? Eh?
Kibona mama.
Kibona yuko wapi hapo? Eh?
Nimeota.
Nilikuwa nategemea hilo tukio la kuota. Kwa jinsi unavyomchukia. Utamuota sana. Ah, umeota nini?
Nimeota nimemchoma kisu.
Yaani Maria, sijui ni kitu ambacho nakiwaza nini. Utakuja kumuota siku nyingine unampa sumu. Ila kisu limeanza. Okay. Naomba Mwenyezi Mungu amani itawale. Lala mke wangu.
Wewe mume wangu niombe kwanza, siwezi kulala.
Tena nakuomba. Okay. Omba.
Mtakatifu, mtakatifu, Mungu wa majeshi hai. Tazama Bwana kuja mbele zako na kuharibu kila mpango wa shetani, ikapata kushindwa na kukemea roho za mauti zikashindwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na kukemea kila roho chafu zikashindwa kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bali Bwana anakuja mbele zako katika hali ya amani katika nyumba yetu. Mfalme, naomba ukatulinde usiku huu, ukatupesha na kila ila mipango ya shetani ikapata kushindwa, na nikiomba na kushukuru. Amina.
Kuna muda nawaza hata yangefika mwisho, mwisho kabisa, mwisho la kuhisi mpenzi, wamekuwa wajanja kimaisha kiranga, wameteka moyo po kwenye kibanda, au uchawio, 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 lolili maisha haya so maisha, naishi naisha naisha, lolili maisha, ilili maisha, haya so maisha, naishi naisha Naisha, lolili maisha, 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 maisha.